Albert Kai Indasi, mfanyabiashara katika soko la Cheptulu, kaunti ndogo ya Hamisi, kaunti ya Vihiga, na ambaye alishawahi safiri nchi mbalimbali duniani ikiwemo Marekani, ametofautiana vikali na wale wanaopinga mswada wa ushuru kuwa wanaadaa wananchi na kuwatumbukiza katika lindi la umaskini.
Na ningetaka nizungumze kwa mambo kuhusu hii mambo ya tax ambayo nimeona watu wanalumbana na mambo ambayo wengine hamuelewi. Ni vigumu sana public kuelewa hii mambo ya tax ni nini. Kwa ukweli, sisi ambao watu tumetembea tunaelewa hii kitu. Tax, country ambayo haitoi tax, it can never, haiwezi progress hata kidogo. Tax ni kitu ambayo inafanya nchi iendelee ama isianguke. Ianguke. Sisi tunataka viongozi muhimize watu badala ya kuzungumza vile wengine mnazungumza. Tax, sisi ambao tumetembea kwa nchi mingi sana, nimekuwa hata USA. Mnasikianga tu hii country iko tajiri kwa sababu wana make sure tax is at utmost priority. Huwezi fanya bila tax kwa sababu serikali haifanyi biashara, hiyo tunaelewa. Na hii mambo tunaona watu wamefanya mpaka president anaonekana kama ndiye mwenye tax. Hapo tunasema si ukweli. President huyu anaelewa kitu fulani ambao wengine hatuelewi, na ni ngumu sana watu wa public kuelewa hata kitu tunasema. Mnatakikana mlipe tax, mnatakikana mfundishe watu, mnatakikana hii kitu ipelekwe hata kwa shule as a curriculum, so that watoto wanafundisha mambo ya tax kutoka primary mpaka to higher learning, ili waelewe tax ni nini, kwa sababu hatuwezi jenga nchi bila tax. Hii ni maono yangu, lakini kitu mimi ningekosoa tu watu kidogo, wale viongozi ambao mnatumwa kuzungumza mambo ya hii tax, hamjui kuzungumza kwa wananchi, kwa sababu these are students, these are learners kwa mambo ya tax. Utakikana uende huko unaambia watu mpende msipende, hiyo ni matusi. Hatufanyangi hivyo. Go and explain to them, waeleze slowly, waeleze tax inafanyanga hivi. Kwa sababu mimi nimekuwa America, hata ukinunua sindano wanakuambia hii sindano ni shilingi 2, tax ni sumuni. Ukinunua shati, hii shati ni shilingi 30, tax ni shilingi 10. That is how they do it. That is how unaweza tengeneza nchi itajirike. Hizi pesa za tax si pesa za president, si pesa za Kenya Kwanza, si pesa za Azimio. Tusifuate tu watu kwa sababu wanazungumza mambo ya inamaliza watu. No, vingine mpaka tuvumilie. Ndio sababu ukienda kwa kanisa, hii ni ukweli, ukienda kwa kanisa na una sadaka unaonekana vibaya sana. The same thing. Huwezi ishi kwa nchi, huwezi ishi mahali useme usilipe kitu hapo. Mnataka barabara, mnataka shule, pesa itatoka wapi? Mambo ya kukopa hatutaki. Sisi wenyewe tunaweza jenga hiyo vitu, na tukijenga lazima tutoe tax ndio watu wajenge hizo barabara, ndio watengeneze hivi vitu. So mimi kwa heshima nasema tufundishe tu watu waelewe tax ni nini, na tax iwe something compulsory, whether uwe mtu aina gani. Hatutaki mambo ya kusema huyu halipi exempted, huyu halipi. Kila mtu kwa sababu kwa hii nchi unatakikana ulipe tax.
Kama wananchi watashikilia uhusia huu, uchumi wa nchi utaimarika na wananchi kupata hafueni, kinyume na madai ya baadhi ya wanasiasa. Nikiripotia Pendo TV kutoka kaunti ya Vihiga, mie ni Shadrack Bruno Maguli.